Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na DARSA yetu katika kitabu Tauhid. Katika kitabu Tauhid anasema, na leo tunasema la yuqalu wassalamu ala Allah, la yuqalu assalamu ala Allah, hapasemwi kwamba assalamu ala Allah, hapasemi kusema hivyo assalamu ala Allah, yani amani iwe juu ya Allah, hiyo sehemu hivyo. Fi sahihi, katika Sahihi Bukhari, ani Ibn Abbas Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, amesema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kunna idha kunna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi wakati tunapokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi salati, katika sala, qulna assalamu ala Allahi min ibadihi, assalamu ala fulani wa fulani, yani tunasema assalamu ala Allahi, amani juu ya Allah, ala min ibadihi, kutoka kwa waja wake, assalamu ala fulani wa fulani, salamu ziwe juu ya fulani na fulani. Faqal, akasema Nabii sallallahu alaihi wasallam, la taqulu assalamu ala Allahi fa inna Allaha huwa assalam, msiseme assalamu ala Allahi, kwani haka Allah yeye mwenyewe ndiye assalam. Kwa hiyo makatazo ya kusema assalamu ala Allahi, anakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema assalamu ala Allahi fa inna Allaha huwa assalam, yeye ndiye assalam. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi ambayo tunajifunza hapa. Alula, la mwanzo, tafsiru salam, tafsiri ya neno salam. Tafsiri ya neno salam ndio tunajifunza hapa. Anasema salamu huwa Allahu, ndio salam. Athania, la pili, annahu tahiyya, kwamba hii salamu ni maamkizi. Athalitha, la tatu, annaha la tasluhu lillahi, kwamba haiwezekani, haitakikani kuwa hiyo maamkizi hayo apewe Allah. Arabia, la nne tulojifunza, alillatu fi dhalika, yani ila ambayo ilikuwepo katika kukataza jambo hilo, ila yake kwamba hiyo salamu ni yeye mwenyewe Allah. Wewe useme assalamu ala Allah, vipi kitu chake yeye mwenyewe salamu, na ndio sifa yake moja sala, alafu akasema ala Allah, juu yake yeye. Hii ni ila ya kukataza. Alkhamisa, la tano tulojifunza, taalimuhum tahiyatu allati tasluhu lillahi, kule kufundisha kwake Mtume swalla sallam kuwafundisha tahiyatu ambayo iliokuwa inafaa. Haya ndio mambo ambayo tujifunza katika DARSA hii ambayo la yuqalu assalamu ala Allah, hapasemwi salamu juu ya Allah, yani amani iwe juu ya Allah, la. Na inshallah tutasoma DARSA ya pili, anasema qawlu allahumma ighfir li in shi'ta, kauli ya kusema ewe Allah nisamehe mimi ukitaka. Fi sahihi, katika Sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yaqulu ahadukum, asiseme mmoja wenu, Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Allah nisamehe mimi utapotaka unisamehe. Sija akasema hivyo. Allahumma arhamni in shi'ta, ewe Allah nirehemu mimi utapotaka, ukitaka maana kufanya hivyo. Allahumma, walakini anasema wa in shi'ta liyazim almas'ala, mtu akusudie kule kuomba, asiseme ukitaka. Fa inna Allah, kwa hakika Allah, la mukriha lahu, la mukriha lahu, hakuna wa kumlazimisha yeye. Kwa yeye anaombwa, haambiwi akitaka. Akitaka maana yake nini? Ni makosa, na makosa haya yanakaa yanatoka kwa wengi. Utasema ukimwambia, ukimwoneza ukamwombea dua Allah akujalia kuondoshee maradhi, anasema inshallah amin. Sasa inshallah ni kosa, kwa sababu unasema akitaka Allah basi apokee, akubali dua hiyo, maana yake unamkhairisha Allah, haijuzu eh. Tunajua hatujui, lakini tufahamu kwamba hilo haijuzu.
Anasema wali Muslim, na kwa katika riwaya ya Muslim, katika Sahih Muslim vile vile anasema waliyuadhim arghabatan, na mapenzi yake kwa kupenda kile anachokiomba yafanye makubwa. Fa inna Allaha la yataadhamuhu shay'un a'tahu, kwani hakika Allah hakifanyi kikubwa kitu chochote anachompa mtu, anaona kitu kidogo tukampa. Basi mtu akasudie masala na raghaba yake aifanye kubwa, afanye kubwa raghaba yake katika kutaka kile ambacho anamuomba Allah. Anasema fihi, ndani yake masala kuna mambo mengi ambayo tumejifunza katika darasa hii vile vile. La kwanza, al-awwal al-ula, la mwanzo, annahyu anil istithnai fi duai, makatazo ya kuvua katika dua. Maana yake ni nisamehe mimi, lakini ukitaka, maana yake unavua hapo, unavua ule utakaji wako wa azma, unampa Allah khiari kwamba akitaka kufanya hivyo. Kwa hiyo imekatazwa swala ile. Bayanul illati fi dhalika, pia ubainifu wa ila ya kufanya hivyo kwamba Allah la mukriha lahu, hakuna kumlazimisha yeye. Qauluhu, kauli thalitha, la tatu, qauluhu, kauli yake liazima almas'ala. Tumejifunza kwamba mtu anatakiwa afanye azimie yale kule kuomba, aazimie, akusudie kabisa. Arabia, la nne, i'dhamu arraghba, yani kuwa mtu na mapenzi makubwa kabisa, yani mapenzi yake kwa utakaji wa kile anachokitaka yawe makubwa kabisa. La mwisho la tano anasema ta'lilun lihadha al-amri, kutia ila katika jambo hili. Yani tumeona jambo hili limetiwa ila kwamba haitakiwi yeye ufanye hivyo kwa sababu Allah la mukriha lahu, hakuna yeye wa kumlazimisha. Inshallah darasa yetu leo itaishia hapa, kesho tutakuja kuendelea katika darasa nyingine. La yaqulu abdi wa ummati, asije mtu akasema hivyo. Sallallahu ala.